Meneja, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Heri kabisa.
Mbona kiunyonge fulani hivi?
Haina unyonge. Football haijawahi kuwa nyonge. Yaani ukiingia kwenye football ni kama umeingia vitani. Ni time yote mapambano tu, kwa hiyo I'm okay.
Tuambie maandalizi yenu kuelekea mechi ya kesho, mmejiandaa vipi?
Kikazi tunasema asante. Sisi wenyeji wa Kagera. Tumetoka katika mashamba ya miwa. Makao makuu ya Kagera Sugar yako Kagera.
Mmetuletea miwa?
Miwa ipo na sukari zipo. Kwa kesho utaziona hapa.
Kwa kesho zitagawiwa.
Kesho sukari bure hapa.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Kimsingi tumejiandaa vizuri, tuko sawa sawa na leo ilikuwa last training. Kwa hiyo tunasema tuko tayari kwa mapambano. Ligi kuu ina timu 16. Kwa kila mzunguko anacheza mechi 15. Tumejiandaa kwa ajili ya mzunguko wa pili. Tunasema kwamba msimamo wa ligi ule ni kama ploti za viwanja. Kagera Sugar sehemu tuliopo sio ploti yetu. Tunataka turudi kwenye ploti yetu ambayo ni kiwanja chetu rasmi, ambayo heshima ya Kagera Sugar inajulikana, nembo na ukubwa wa Kagera Sugar unajulikana. Kwa hiyo mzunguko wa pili lengo letu kubwa ni kutoka pale chini kwenda juu, kukaa sehemu ambayo tunastahili.
Mko katika nafasi ya 15. Je, ile nafasi inawafurahisha kwa kiasi gani au inawahuzunisha kwa kiasi gani?
Kama nilivyosema ni kiwanja ambacho ni kama tupo kwenye nyumba ya mpangaji. Tunataka kujenga nyumba yetu na kuestablish himaya yetu. Kwa hiyo tuna push kutoka pale tuje juu tukae katika sehemu ambayo sisi tunastahili. Haitufurahishi sisi kama management, wachezaji na mashabiki. Tumekuwa na pressure namna ambavyo tunaweza kutoka pale chini. Tulikosea mzunguko wa pili. Kitu tunachokifanya katika mzunguko wa pili ni kuongeza juhudi, kuongeza ubunifu, kuongeza nguvu, lakini kuboost uwezo wa wachezaji. Performance ya timu tunaamini itaimarika, na kesho inshallah tutafanya lile ambalo litawafurahisha wana Kagera.
Kuelekea mechi ya kesho kuna ugumu gani? Kuna ugumu kiasi gani kuelekea mechi ambayo mnaweza kukutana na Young Africans ambao wako katika nafasi ya pili?
Neno moja tu kwa timu zote 15 ukiachilia mbali sisi ya 16, tunaheshimu kila timu. Kwa kauli yoyote ambayo nitaiongea mbele, tanguliza neno tunawaheshimu. Tunawaheshimu Yanga, tunawaheshimu Singida, tunawaheshimu Azam, tunawaheshimu Mashujaa. Kwa hiyo mechi ya kesho tunaingia tukiwa na tahadhari kubwa. Yanga ni timu kubwa na kitu kibaya zaidi walitufunga tukiwa nyumbani. Kwa hiyo tunakuja tukiwa na tahadhari kubwa, tukiwa na malengo makubwa. Kwa hiyo tunawaheshimu, tutaingia tukiwa tunawaheshimu, tutacheza tukiwa tunawaheshimu, tutamaliza dakika 90 tukiwa tunawaheshimu. Mwisho wa siku aliyejiandaa vizuri atapata matokeo.
Kesho kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wanapangwa kukosa katika mechi ya kesho.
Kwa wachezaji tuliokuja nao kwa ajili ya hizi mechi mbili, kwa sababu tuna mechi Dar es Salaam na tuna mechi Singida. Tumekuja na wachezaji 26, wote wako timamu. Kwa ni chief tu mtaalam Medo Mels, angalia wale wachezaji 11 watamfaa kwa kesho na wale watakao kaa benchi na wengine watakuwa jukwaani. Kwa so far kikosi kiko kamili na tupo tayari kwa ajili ya mapambano.
Jukwani watakuwa jukwani wanaangalia burudani, sukari inavyogaiwa.
Yes. Kesho tunagawa sukari. Kwa wananchi waje, sisi tugawe sukari.
Malengo mliojiwekea kama Kagera Sugar yametimia kwa kiasi gani au kwa asilimia ngapi?
Kiukweli kabisa malengo yetu hayajatimia. Hayajatimia kabisa. Yaani kama ni malengo tuliweka 10% basi tumepata 1% point. Kwa tunadai kama 9% point kadhaa. Hatujafikia malengo yetu Kagera. Mzunguko wa pili unaanza kesho, tumejiandaa vizuri na tunataka tuilinde heshima na nembo ya Kagera Sugar.